Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Mchambuzi wa siasa hapa nchini Kenya, Profesa Herman Manyora, akiwa kwenye mahojiano na runinga ya NTV, amesema ya kwamba mwaka wa 2022, baada ya kura kujumlishwa na kuenda kutangazwa mshindi wa mwisho wa kura za urais kule Bomas of Kenya, aliyekuwa rais wa kipindi kile Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa na mamlaka na nguvu ambazo angezitumia ili kuachia uongozi aliyekuwa kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, lakini hakuweza kufanya hivyo, bali uongozi hatimaye alienda kupea kwa aliyekuwa naibu wake Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na kuna tetezi ambazo zilikuwa zinasema ya kwamba kuna baadhi ya wanajeshi ama viongozi wa wanajeshi ambao walikuwa wamefika pale Bomas of Kenya ili kupindua serikali na kuhakikisha ya kwamba Raila Amolo Odinga ndiye ametangazwa mshindi wa kura za urais za mwaka 2022. Na Manyora anasema ya kwamba Uhuru Kenyatta licha na kuwa alionyesha juhudi zote na kumsupport Raila Amolo Odinga wakati kampeni zilikuwa zinafanywa hapa nchini Kenya, lakini mwisho wa siku hakumsaidia licha na kuwa yeye ndiye alikuwa na mamlaka ya kumfanya Raila Amolo Odinga kuwa rais wa nchi ya Kenya, lakini hakuweza kufanya hivyo, bali alipeana uongozi kwa aliyekuwa naibu wake Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kutokana na haya matamshi ambayo Manyora ameyasema kwake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, akisema ya kwamba angetaka kupeana uongozi kwa Raila Amolo Odinga, basi yeye angefanya hivyo kwa sababu alikuwa na mamlaka na nguvu zote na angezitumia kwa wakati ule kabla hata William Samoei Ruto hajatangazwa kuwa mshindi. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.